Wanafunzi zaidi waliofanya vyema kwenye mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka jana huenda wakakosa kujiunga na shule za sekondari kwa kukosa karo.
Na miongoni mwa wanafunzi hawa ni Sila Eric aliyepata alama 417 na sasa amegeukia biashara ya kuuza maembe mtaani Kitengela, akitumai kuwa faida ya biashara yake itamwezesha kuendelea na masomo yake kama alivyozungumza na Steve Shitera.
Taarifa za wanafunzi werevu kutoka familia maskini zinazidi kububujika. Mtaani Kitengela tunakutana na Sila Eric Mumo katika biashara yake ya kuuza maembe. Juhudi hizi zinalenga kusaka karo ya shule. Mumo aliyepata alama 417 anasema kwamba shangazi yake alimzawadia shilingi 200 kwa bidii yake na akaamua kuweka katika biashara, akifahamu kuwa haba na haba itajaza kibaba.
Tukanunua maembe na tukaanza biashara kama mchezo, tukaona customers anakuja. Siku ya pili tukanunua pilipili, tukanunua kisu nilichukua kwa nyumba tu, tukaanza kuuza hivyo. Sasa niko na 700. Wiki mbili sasa zimepita nikiuza maembe. Kwa maana karo ya pale siwezi toboa, acha nitafute pesa ya karo ya shule ya nyumbani ambayo karo iko chini.
Babake ambaye alifanyiwa upasuaji hana uwezo wa kubeba mzigo huu kwa kuwa hafanyi kazi. Mamake akitumainia muujiza ili kifungua mimba wao atimize ndoto yake ya kuwa mhandisi.
Kwa sababu ya maksi yake ni tulikuwa tunaona ikiwa juu, tukafikiria at least anaweza kubahatika.
Enyewe yangu kwanza ni kushukuru Mungu kwa nyinyi watu wa media wenye mmeona mtufikie.
Eric amesalia na saa 12 kuripoti katika shule ya kitaifa ya Oleleisa kaunti ya Kajiado, na iwapo atagonga mwamba basi ataendelea na biashara yake ya maembe. Mtaani Mlolongo mambo ni yayo hayo ya mahangaiko. Edgar Onsare ameshindwa kujiunga na shule ya wavulana ya Nyambare ya kaunti ya Kisii. Alichoweza kupata ni sanduku hili na kipande kimoja cha sabuni, lakini hii haitoshi. Kwa sasa ni matumaini ya Mumo na Onsare kwamba kama wanafunzi wenzao wataweza kukata kiu ya kutimiza wajibu wao wa elimu ya sekondari. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Kitengela, kaunti ya Kajiado.